Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Miongoni mwa kilimo ambacho mtazamaji kimewatoa wengi ni pamoja na kilimo cha kitunguu. Na hii ni kwa sababu katika kipindi cha muda mfupi ndani ya siku 70, 80 au 90 mkulima anaanza kupata mavuno kupitia kilimo cha kitunguu. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko katika manispaa ya Kahama na hapa ni katika kata ya Wendele ambapo tumekutana na mkulima ambaye amefanya kilimo cha kitunguu na amepata tija. Hivyo tutakwenda kuzungumza na mtaalamu pamoja na wakulima ambaye atatufundisha ni kwa kiasi gani kilimo hiki cha kitunguu kimekuwa cha manufaa kwake. Kipindi cha Kesho Bora mtazamaji kinakujia kwa udhamini wa kampuni ya usambazaji wa mbolea za Minjingu ambao wao wanatengeneza na kusambaza mbolea katika sehemu mbalimbali. Hata katika kitunguu mbolea za Minjingu zinatumika kwa kiasi kikubwa sana. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Karibu mtazamaji, kama mwanzo nilivyokuambia, leo hii niko na mtaalamu kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu East West Seeds. Na hapa ni Kahama, tumefika Kahama kuona mafanikio ya kitunguu ambacho mkulima hapa amefanikiwa kufanya. Lakini hapa naanza na mtaalamu ambaye atatuelewesha kwa kina namna ya kufanya kilimo cha kitunguu ili upate tija. Habari ya kwako?
Salama ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Benjamin Thomas, ni afisa kilimo wa kampuni ya East West Seed kwa upande wa kanda ya Ziwa, upande wa mashariki.
Ukisema mashariki unamaanisha mikoa gani? Mikoa gani?
Tunamaanisha mikoa ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara.
Okay. Leo tuko Shinyanga na hapa ni Kahama. Tunajivunia mafanikio ya kilimo cha kitunguu. Mkulima naye anataka apate hichi kitunguu kilichokamata hapa, mwisho wa siku naye avune. Inawezekana?
Inawezekana vizuri kabisa kwa sababu huyu ni mkulima mpya ambaye alikuwa hajawahi kulima kitunguu. Tumekutana naye, tukaanza naye, tukakaa naye chini, tukamwelekeza hatua moja baada ya nyingine. Kwanza aanze kutafuta shamba ambalo linaweza likaivisha zao la kitunguu. Cha pili, atafute mbegu bora sasa. Na sisi watu wa mbegu bora tulikuwepo, tukamwambia mbegu bora ataipata East West Seed, na mbegu bora kwa ukanda wa Kahama au maeneo ya joto tuna kitunguu maarufu sana kinaitwa Mass F1.
Mtazamaji, huyo ni mtaalamu Benjamin Thomas ambaye ndio yeye sasa leo atakuwa mwalimu wetu kutufundisha namna kufanya kilimo cha kitunguu. Haya bana Benjamin, tunaanza sasa. Hatua ya kwanza kwa mkulima. Ulisema huyu ni mkulima mpya. Sasa mkulima naye anatutazama au mtazamaji naye anatutazama, anataka akawe mkulima mpya kama huyu hapa. Hatua ni zipi hasa ambazo anapaswa kuzifuata mpaka leo hii avune kitunguu kama hiki?
Cha kwanza tukishapata mkulima au mkulima kama anahitaji kuingia kwenye zao kama hili la kitunguu, hatua ya kwanza tunamshauri kwanza mkulima apate shamba ambalo litamsapoti kuivisha zao la kitunguu. Na udongo ambao unaweza kumsapoti mkulima hasa udongo wa mfinyanzi, udongo wa kichanga uliochanganyikana na mfinyanzi, lakini pia tifutifu.
Hapa Kahama udongo ulioko hapa kwa kifupi labda tu, udongo ulikuwa upi hasa?
Udongo tulionao kwenye hili shamba ni kichanga kilichochanganyikana na tifutifu. Kwa hiyo kina support zao la kitunguu kufanya vizuri zaidi.
Na ndio leo tunaona mafanikio haya hapa.
Na ndo kama unavyoona hapa kitunguu kimetoka kwenye udongo huu. Na watu wengi walikuwa wanaamini kwa Kahama hawawezi wakalima kitunguu kwa sababu maeneo mengi yana udongo wa kichanga, lakini tukaona maeneo mengi pia yana udongo wa kichanga uliochanganyikana na tifutifu ambayo inaweza kumsaidia kuivisha kitunguu chake vizuri.
Okay. Baada ya mtu kuchagua shamba, kinachofuata ni nini hasa?
Sasa baada ya mkulima kuwa amepata shamba zuri ambalo litamsapoti kuivisha kitunguu, cha pili anapaswa kupata mbegu bora. Mbegu bora ina sifa kadhaa. Cha kwanza, iwe na mapato mazuri, lakini iweze kustahimili hali ya hewa. Kama tulivyosema, Kahama kuna joto kali, lazima tupate mbegu ambayo inastahimili joto kali ambalo lipo Kahama. Na mbegu hii ni kama hii ambayo mkulima wetu aliipata Mass F1 kutoka East West Seed.
Wanasema mbali na kuangalia hali ya hewa pia tunaangalia na ustahimilivu wa mbegu katika magonjwa na wadudu. Vipi kwa upande wa mbegu hii?
Kwa upande wa mbegu hii kama unavyoona, kwa kweli kwenye upande wa magonjwa inastahimili sana. Hapa hiki kitunguu unaona kimeelekea kwenye hatua za kukomaa, lakini ukiona majani yake bado ni mazima, ikiashiria kwamba ina ustahimilivu sana wa magonjwa. Lakini pia tumeona ni msimu wa wadudu, wadudu ni wengi kwa msimu wa joto kali, Lakini tunaona kwenye kitunguu chetu mkulima kadiri alivyofuata maelekezo amefanya vizuri zaidi kutokana na amepata mbegu nzuri, hivyo ameweza kufikia hatua hii.
Okay, mkulima tayari amefanikiwa kupata mbegu. Kinachofuata hapa ni nini?
Mkulima akishapata mbegu, zao la kitunguu tunaanzia kwanza kuandaa kitalu kabla ya kukipeleka shambani. Kwenye kitalu tutasia zile mbegu. Tukishasia kitunguu kitakaa wiki 4 mpaka 5. Kitakuwa tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Hivyo mkulima shambani tayari atakuwa ameshaandaa vitalu vyake, ameingiza maji. Kwa hiyo baada ya wiki 4 mpaka 5 anaenda kupanda kitunguu chake shambani.
Kwanza miche ya kitunguu inakaa muda gani katika kitalu?
Miche ya kitunguu, ndugu mtangazaji, inakaa muda wa wiki 4 mpaka 5 inakuwa iko tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Katika hicho kipindi mkulima tayari anakuwa ameshaanza maandalizi shambani ili kuandaa mazingira mazuri ya miche yake kuja kwenda shambani. Kwa hiyo shambani atakuwa tayari ameshaandaa vitalu vyake vya kupanda, atakuwa ameshaingiza maji, atakuwa kama ana uwezo wa kupata samadi atakuwa ameiweka kabla, ili anapoleta miche yake shambani iweze kushika na kukua bila changamoto.
Hapa hapa katika maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba la kupanda kitunguu yanafanyikaje? Kwa sababu ukiangalia nyanya ni tofauti na kitunguu. Kitunguu mara nyingi tunakuta tuta zimewekwa shamba. Hata hapa shambani tunaona matuta. Sasa hebu tuambie mkulima anaandaa vipi shamba lake tayari kwa ajili ya kupanda kitunguu?
Asante. Tuna wakulima wa aina mbili. Kuna ambao wanatumia umwagiliaji wa njia ya matone, kuna ambao wanatumia umwagiliaji wa njia ya mifereji. Kwa hiyo maandalizi yao ya mashamba yatakuwa ni tofauti. Mtu ambaye anatumia njia ya matone, manake vitunguu vyake vitakuwa juu ya tuta. Ile mipira itakuwa imelala juu ya tuta, vitunguu vyake vitakaa juu ya tuta. Lakini mtu ambaye anatumia umwagiliaji kwa njia ya mifereji atakuwa ametengeneza vitaru mithili ya majaruba, vijaruba vidogo vidogo ambavyo vitaruhusu ukiingiza maji basi yaweze kutuama. Kwa hiyo mkulima ataangalia ni njia gani ambayo yeye anatumia kumwagilia ili aweze kuandaa tuta lake au kitalu chake kwa ajili ya kuleta miche shambani.
Sasa tuko kwa mfano katika shamba hili, naona ni matuta ni marefu sana. Hatua za kuandaa tuta hizi zinafanyika?
Inategemeana pia na shamba lilivyokaa. Mkulima anaweza kaandaa matuta yake kulingana na shamba lilivyokaa. Kwa mfano hapa ukiangalia maji tunayachukulia huku juu. Kwa hiyo matuta yetu yamefuata mteremko wa maji. Kwa hiyo tumeandaa, unavyocheki huu mstari mmoja una vijaruba vidogo vidogo karibia 60 mpaka 70. Kwa hiyo kwenye hivi vijaruba ndimo tunapanda vitunguu na humu ndimo tunaingiza maji.
Na tuta linakuwaje, linakuwa na ukubwa gani kwa maana urefu na upana?
Upana tunapendekeza angalau iwe mita 2, urefu sasa inategemeana na urefu wa shamba lilivyo. Hii mita 2 tunapendekeza ili mkulima awe na urahisi wa kuhudumia miche yake inapokuwa shambani. Anaweza akapita upande mmoja akatoa majani, anaweza akapita upande wa pili akatoa majani, anaweza akapita upande wa kwanza akaweka mbolea na upande wa pili pia akaweka mbolea. Anavyotengeneza kitalu kirefu kitampatia kazi ngumu ya yeye kuwa anakanyaga mle na anaweza akakanyaga miche.
Sawa. Hatua za upandikizaji. Tunapandikiza vipi miche yetu katika matuta sasa ambayo tayari mkulima ameshaandaa?
Asante ndugu mtangazaji. Miche yetu inapokuwa tayari kwenda shambani, wastani inakuwa na urefu wa sentimita 15 mpaka 20. Hatua za upandaji wa shambani tunapendekeza ili apate kitunguu chenye ubora, kitunguu cha saizi moja. Nafasi ya mche na mche aweke sentimita 6 mpaka sentimita 8, lakini hatua ya kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine aweke sentimita 8 mpaka 10. Hapo atakuwa amepata kitunguu kizuri ambacho hakitamsumbua sokoni kuuza, kwa sababu kitakuwa kina saizi ya kulingana kama unavyokiona hiki hapa. Kitunguu hakitakuwa kikubwa sana, hakitakuwa kidogo sana, na soko linataka vitunguu vya namna hiyo.
Sawa. Anapandikizaje? Njia ni zipi za kupandikiza, kwa kutumia vidole au kuna mashine maalum kwa ajili ya kupandikiza miche za kitunguu shambani?
Wapo wakulima ambao tayari wameshaingia kwenye kilimo tunasema large scale agriculture, lakini
kilimo katika mashamba makubwa.
Kilimo katika mashamba makubwa. Lakini pia wapo wakulima wa kilimo cha mashamba madogo, hawa wanatumia kupanda kwa njia ya mkono. Lakini zipo pia mashine za kupandia. Kama mkulima amefikia kiwango hicho, anaweza akapandia kitunguu kwa kutumia mashine hizo.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na leo hii tupo katika mji wa Kahama na tumefika katika shamba la mkulima wa kitunguu ambaye yeye amefanya kilimo cha kitunguu kwa tija na mafanikio ameona. Lakini kabla tujaendelea, twende tukamtazame mkulima ambaye yeye amelima kwa kutumia mbolea za Minjingu na akapata tija. Ukitumia mbolea za Minjingu ni kuhakikishia kwamba mafanikio yatakuja katika shamba lako. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Mimi nimeona mengi kwa kweli kuhusu mbolea hii, kwa sababu mimi nazisimamia na naona, nimetembea katika Pemba nzima kuangalia, lakini nimeona mafanikio makubwa sana yaliyopatikana ukilinganisha na misimu ya nyuma huku. Hii mbolea kwa kweli inaonekana ni mbolea inayofanya kazi vizuri, kwa sababu kama tulivyoelezwa ni mbolea asili. Zile mbolea za zamani ni mbolea za chumvi chumvi ambao zina makemikali mengi, lakini hizi zinaonesha wazi kwamba hizi mbolea ni mbolea asili, kwa sababu hata mazao yake ukiangalia ni mazuri, ukiangalia punje hizi zimejaza vizuri, na hii ndio sifa ya hizi mbolea za Minjingu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Karibu mtazamaji, hao ni Minjingu ambao wao wanatupa nguvu ya sisi kesho bora kuonekana kupitia TBC1. Mtaalamu, tunaendelea. Tumetoka kupandikiza miche yetu ya kitunguu shambani. Kinachofuata hapo ni nini?
Kinachofuata baada ya kuwa tumepanda miche yetu shambani, tunaiacha angalau wastani wa wiki moja ili kwamba iweze kutoa mizizi ili tuweze kuweka mbolea ya kupandia. Na mbolea hii ya kupandia tunajua ni mbolea ambazo zinakuwa na virutubisho vya phosphorus kwa wingi. Na mbolea ambayo ina virutubisho vyenye phosphorus kwa wingi ni DAP, diammonium phosphate.
Hii inatoka kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu.
Yeah.
Kwa mkulima, yes, hayo ni mafanikio pia ya Minjingu.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kinachofuata?
Kwa hiyo mkulima akishakuwa kitunguu chake kimemaliza muda wa siku 7, ataweka hiyo mbolea ya kupandia DAP kutoka kampuni ya Minjingu. Baada ya hapo atakaa wiki 2, ataweka mbolea ya kukuzia NPK. Ipo pia kampuni ya Minjingu inaitwa NPK Pamba. Kwa hiyo hiyo itamsaidia mmea wake kuendelea kukua, kuweka ukijani wa kutosha, lakini pia kuanza kutengeneza balbu ya kitunguu.
Kabla hatujafika huko, umesema mbolea ya kupandia. Tulizoea kuona mazao mengine, kwa mfano katika nyanya tunaweka mbolea chini ndio tunafuatisha mche wa nyanya. Kwa kitunguu naona ni tofauti kidogo, inakuja baada ya kupandikiza wiki moja baadaye.
Naam. Tunafanya hivi kwa kitunguu kwa sababu ni miche ambayo tunaipanda kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tunatamani kwanza iweze kutoa mizizi ili tuweze kuweka mbolea ya kupandia na ifanye kazi vizuri zaidi.
Baada ya hapo siku 7 zimeisha na kinachofuata ni nini?
Baada ya siku 7 kuisha, mkulima atakaa siku 14 ataweka mbolea ya kukuzia NPK. Na mbolea ya kukuzia NPK kutoka kampuni ya Minjingu inaitwa NPK Pamba. Hii itamsaidia mkulima mmea wake kuendelea kukua vizuri, kustawi, kutengeneza ukijani wa kutosha, lakini kuanza kujiandaa kutengeneza balbu ambayo ndo hiki kitunguu unachokiona hapa.
Sawa sawa. Na kinachofuata taratibu zingine za kiugani, kwa mfano katika palizi zinafanyika baada ya muda gani?
Kwenye palizi sasa, mkulima anaweza akatumia dawa za magugu za kuua magugu. Pia mkulima kama hana uwezo wa kununua hizo dawa, anaweza akatumia palizi ya mkono. Tuna vijembe vidogo ambavyo vinafanya kazi kwenye kitunguu. Kama atashindwa kupata hivyo, basi anaweza akawa anang'oa kwa mkono. Lakini kama shamba ni kubwa hawezi kung'oa kwa mkono. Kwa hiyo itambidi tu apalilie kwa kutumia vijembe vidogo ili asiweze kujeruhi miche yake.
Hem, tuelezee kidogo kuhusiana na hii dawa ya kuua magugu. Inafanyaje kazi hii?
Hii dawa yenyewe inachokifanya ni kwenda kuua majani ambayo hayahusiki. Yaani yenyewe itaselect kwamba kitu chochote tofauti na kitunguu, hilo ni jani, kwa hiyo litauawa au ni gugu. Kwa hiyo dawa hizi zimetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya wakulima, kwa sababu saizi wakulima wanakuwa, wameona mashamba ni makubwa, palizi zinakuwa nyingi na majani ni mengi. Kwa hiyo zimetengenezwa dawa maalum kwa ajili ya kufanya palizi ya kitunguu. Kwa hiyo yeye mkulima kitunguu chake akishakipanda, majani yale ya kwanza atakapoanza kuota atapulizia dawa ya magugu, yale magugu yatakauka, kitunguu chake kitaendelea kukua.
Mtazamaji, ukisikia kilimo ni sayansi, ndio maana yake hiyo sasa, kwamba kuna dawa maalum ambayo unapiga katika shamba lako, nyanya au kitunguu haifi, bali magugu pekee ndio inakufa shambani. Unasubiri nini kufanya kilimo leo hii wakati teknolojia inazidi kukua yawe kufanya kilimo na maisha yanazidi kurahisishwa katika sekta hii ya kilimo? Baada ya kufanya palizi, Bwana Benjamin, kinachofuata ni nini hapo?
Baada ya kufanya palizi aidha ya mkono au ya magugu, hiyo ni ndani ya muda wa wiki 2 mpaka 3, tunaamini magugu yatakuwa tayari yameshaota. Mkulima atakuwa anajiandaa kuweka mbolea ya pili ya kukuzia ambayo tumesema ni NPK ndani ya siku 14.
Ndani ya siku 14 bila shaka.
Kwa hiyo mbolea hii tayari mkulima atakuwa ameshaiandaa. Ndani ya siku 14 baada ya kupanda, ya kuwa ameweka mbolea ya kupandia, ataweka NPK kwa ajili ya kukuzia. Na mbolea hii tumesema kazi yake kubwa ni kusaidia mmea kuendelea kukua, kutengeneza ukijani wa kutosha kwenye mmea, lakini pia kuandaa kitunguu kuanza kutengeneza balbu kama hii.
Kutengeneza tunda, nyinyi mnaita balbu.
Kutengeneza tunda, yeah, tunaita balbu.
Sawa. Siku 14 zimeisha, kinachofuata ni nini na taratibu zingine za kiugani katika shamba lako sasa, kwa sababu mkulima atarajie kuvuna lini kitunguu hasa kishaingia shambani?
Taratibu zingine za kiugani ambazo mkulima anatakiwa kuzifanya, cha kwanza ni kuhakikisha anakuwa na viuatilifu vya kukinga magonjwa, hasa hasa magonjwa ya fungus ambayo tunaamini yanasumbua sana kwenye kitunguu. Kuna ubwiriunga, lakini pia kuna bakajani kwenye kitunguu. Kwa hiyo mkulima atakuwa anakinga mazao yake kwa kutumia viuatilifu au tunasema fungicide kwa ajili ya kukinga magonjwa ya fungus. Baada ya hapo mkulima sasa ataendelea na huduma zingine za kawaida, kuingiza maji shambani, lakini pia kuendelea kuweka mbolea kwa ajili ya kitunguu chake kuandaa kutengeneza matunda kama haya.
Nikurudishe nyuma kidogo, umetaja magonjwa hapo, ubwirunga, umetaja fungus na mengine. Nataka ueleze changamoto ya kila ugonjwa katika shamba la kitunguu. Kwa mfano ubwirunga, mmea unakuaje hasa?
Asante. Kwa msimu huu, kwa mfano huu msimu wa joto kali, tunapata magonjwa ya fungus yanayotokana na hali ya hewa ya ujoto. Na tumesema ugonjwa mmojawapo ni ubwiriunga. Ubwiriunga huu utaonyesha dalili kwenye majani. Majani yatakuwa kama vile yana poda poda ya weupe weupe uliochanganyikana, unga unga uliochanganyikana na weusi kidogo.
Unga unga hivi.
Kwa mkulima akiona dalili hizo ajue basi tayari ameingiliwa na ugonjwa aina ya ubwiriunga.
Ugonjwa wa fungus?
Ni fungus hiyo.
Ndio fungus yenyewe hiyo.
Hiyo ni fungus.
Ugonjwa mwingine?
Ugonjwa mwingine kwenye kitunguu ni ugonjwa huu wa kukauka majani. Kwa mfano tuchukulie hiki kitunguu.
Ukishikie hii.
Naam, tuchukulie hiki kitunguu. Haya pia ni magonjwa ya fungus na huu ni ugonjwa wa bakajani ambao umesababisha changamoto hii. Kwa hiyo mkulima pia ataendelea kukinga na madawa ya fungus au viuatilifu vya fungus kwa ajili ya kuzuia dalili hizi au maambukizi haya.
Dalili zinakuaje? Ni mmea unakauka wenyewe.
Dalili zinatofautiana. Kwa mfano ugonjwa kama huu, kitunguu kinaanza majani kukauka kwa juu, inashuka chini. Ataona majani yake yameanza kuonyesha dalili za kukauka kwenye ncha. Kwa hiyo ataona hapa tayari changamoto itakuwa imeingia. Ukiona dalili hizo, wahi kwenye maduka ya pembejeo au tafuta mtaalamu aweze kuelekeza tiba sahihi ya changamoto hiyo.
Sawa sawa. Mkulima amefanikiwa kupambana na changamoto zote. Vipi kwa upande wa wadudu? Kwa sababu kuna wadudu na magonjwa. Kitunguu haipati changamoto ya wadudu?
Kwenye upande wa wadudu, kitunguu kinasumbuliwa sana na tunaita vithirips. Sasa kwa lugha ya Kiswahili kidogo inakuwa ni ngumu kwa sababu majina haya mengi pia yametolewa na watu wa magharibi. Kwa hiyo tunasema vithirips. Hivi ni wadudu wadogo wadogo sana ambao pia mkulima sio rahisi kuwaona. Wadudu hawa wanakaa katikati ya jani, katikati ya mche wa kitunguu. Hawa wadudu mkulima anaweza asiwaone kabla. Kwa hiyo hivyo mkulima atakuwa anakagua katikati ya jani au ya maungio ya majani yake ya kitunguu. Ataona dalili za wadudu wadogo wadogo sana. Lakini kama wakishashambulia sana, utaona majani yanaanza kupoteza mng'ao. Unaona yameanza kufanya kupauka. Kwa hiyo ataona kabisa hapa tayari kutakuwa kuna changamoto ya wadudu, hivyo ataanza kutumia viuatilifu kwa ajili ya kukinga wadudu.
Kiuatilifu kiwe na kiambata gani hasa ili aweze kupambana na huo mdudu?
Kiuatilifu tunatumia viuatilifu vyenye viambata vya imidacloprid pamoja na cypermethrin. Tunatumia emamectin benzoate. Zote hizi zinasaidia kukabiliana na changamoto hii ya wadudu aina ya vithirips.
Sawa. Mkulima amefanikiwa kupambana na changamoto zote hizo za wadudu na magonjwa. Tutarajie sasa, bila shaka tunaelekea katika mavuno. Mavuno inakuja baada ya muda gani Bwana Benjamin?
Kwa kitunguu kama hii aina ya Mass F1 tunategemea kwenye maeneo ya joto kinawahi zaidi, angalau siku 75 mpaka 80 kinakuwa tayari kimeshakomaa. Kwa maeneo ambayo yana hali ya ubaridi kidogo, kwa mfano mikoa kama ya kaskazini ambako pia kuna maeneo ambayo yanaruhusu kulima kitunguu hiki, kinaweza kaenda siku 80 mpaka 90. Na dalili mojawapo ya kugundua kwamba tayari kitunguu changu kimefikia hatua ya kukomaa na kuvuna, huwa kinaanza kuvunja majani chenyewe, jani linajikunja, shingo inavunjika.
Shingo inavunjika.
Na ukiona dalili hii ujue tayari kweli kitunguu changu kimekomaa, nianze kupunguza maji ili kisiweze tena kuchipua majani mengine katengeneza mapacha. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo Unaanza kupunguza umwagiliaji wa maji. Kama ulikuwa unamwagilizia kwa wiki mara mbili, unaweza ukafanya mara moja, au kila baada ya wiki moja ukawa unamwagilizia mara moja.
Mavuno yanafanyikaje?
Kitunguu huwa tunavuna kwa kung'oa. Kwa hiyo tutaingiza maji kidogo angalau ardhi yetu
Iwe laini.
iwe laini tuweze kung'oa kiurahisi. Kwa hiyo kitunguu tunang'oa, hatukati na jembe. Tuking'oa kwa jembe tutakata vitunguu, hivyo tutakuwa tumeharibu muonekano na pia tutakosa soko zuri. Kwa hiyo tutang'oa kwa kutumia mikono, kimoja baada ya kingine.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na Kesho Bora leo hii mtazamaji, tupo mkoani Shinyanga na hapa ni katika wilaya ya Kahama ambapo tumekuja katika shamba la kitunguu, na hapa mtaalamu wetu anatufundisha kwa kina namna ya kufanya kilimo cha kitunguu ili wewe uweze kupata tija. Mkulima huyu amepata tija, tutazungumza naye baadaye ili uweze kuona yale ambayo yeye ameyapata kupitia shamba hili la kitunguu. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, na hii ni Kesho Bora ya TBC1 na tuko Kahama tukijifunza namna ya kufanya kilimo cha kitunguu kwa tija. Niko na afisa kilimo kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu Tanzania East West Seed, Benjamin Thomas. Yeye anatufundisha na tayari ashatupa elimu ya namna ya kufanya kilimo cha kitunguu. Ni zamu yako sasa kufanya kilimo hiki ambacho unaambiwa ndani ya siku 80 tu unapata mavuno yako. Bwana Benjamin, mkulima ametumia nguvu nyingi mpaka amefikisha mazao ya haya.
Naam. Sawa sawa.
Soko likoje, mavuno yakoje na fursa ni zipi katika kilimo cha kitunguu?
Kwa kweli ni mhakikishie mkulima kwamba kwenye kitunguu kuna fursa kubwa sana. Ukiangalia kitunguu ni zao la muda mfupi, ni zao ambalo halina huduma nyingi za kiugani, hatuna kuwekea miti, hatuna kuweka kamba kwa ajili ya kufungia. Kwa hiyo ni miongoni mwa mazao machache ambayo yanaendeshwa na gharama kidogo sana za uendeshaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa eka moja kwa kitunguu kama hiki anaweza akatoa gunia 90 mpaka 100. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ukizidisha na bei iliyoko sokoni kwa saizi, unaweza ukaona mkulima anaweza akawa wapi kwa hekali moja tu ya kitunguu. Na wengi walijua kwamba kwa maeneo kama haya ya Kahama au Shinyanga kitunguu hakifanyi vizuri, lakini anaweza akajionea hapa, hii ni wilaya ya Kahama, kata ya Wendele, kitunguu kimefanya vizuri, kitunguu kinalipa. Kwa hiyo mkulima anaweza akachagua pia kuingia kwenye zao hili la kitunguu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, hapa sasa niko na mkulima ambaye ndiye ametufikisha hapa katika kijiji cha Ngulu, na hapa tumefika kuona mafanikio ya kitunguu ambayo yeye amelima hapa. Mzee wangu, habari ya kwako?
Habari ya kwangu nzuri.
Jina lako?
Naitwa Sostenes Malale Ipagala.
Sostenes Malale Ipagala. Tunashuhudia kitunguu ekari moja imemea vilivyo. Ilikuwaje kwanza mpaka ukafikia mafanikio haya bwana?
Nimefika hapa kwa sababu ya kampuni ya East West Seed. Wao ndio walitupa mafunzo namna ya ukulima, ulimaji bora wa mazao ya bustani.
Kilimo ulichokuwa unafanya kabla ya wataalamu kufika kilikuwa cha namna gani?
Kilimo cha kubahatisha, kwa sababu huelewi, ukikutana na changamoto huelewi shida iko wapi. Kwa hiyo nabahatisha bahatisha, kwa sababu kitunguu nilikuwa nimeshaacha kabisa kulima. Huko nyuma nilikuwa nalima, lakini sikuweza kulima eneo kubwa kama hili kwa sababu huelewi, unakumbana na changamoto mbalimbali na huwezi kuelewa, nikaacha.
Changamoto zilikuwa zipi? Hebu tuambie.
Changamoto kwa mfano kwenye kilimo cha vitunguu, kwanza wadudu, unakuwa hujui huyu mdudu ni aina gani. Lakini vile vile kulikuwa na issue ya magugu kwenye vitunguu kama unavyoona magugu. Sasa nikasema sasa haya magugu ukilima eneo kubwa unawezaje kupambana nayo? Kwa hiyo unalima eneo dogo na mafanikio ni kidogo, lakini changamoto kibao.
Baada ya kupata elimu maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani, maisha ya kilimo?
Maisha ya kilimo kwa kweli na matumaini makubwa, kwa sababu eneo dogo unalima, unatumia mbegu za kisasa na unatumia ule utaalamu ambao umefundishwa, unakuwa kwanza unajiamini, kwa sababu kama ni mbolea, kama ni viuatilifu, unaenda dukani unajua naenda kupambana na mdudu gani. Ni kupitia hiyo elimu ndio nimeweza kufika hapa nilipofika.
Bado kuna watu waamini kama kilimo kinalipa. Kwa umri wako umefanya kilimo cha muda mrefu, lakini leo hii umebadilika, unafanya kilimo cha kisasa. Umeona mabadiliko gani katika maisha yako na nini cha kuambia wale ambao bado hawaoni kama kilimo ni fursa?
Yaani hakuna kitu kizuri kama kilimo.
Kwa sababu ukiwekeza shilingi 1 unaweza ukapata shilingi 10, tofauti na biashara zingine. Unaweza ukawa unafanya biashara ya kufanya uchuuzi, lakini kwenye 100 faida yako unaweza ukajikuta na shilingi 1 au senti kwenye shilingi 100, tofauti na kwenye kilimo. Kilimo kinalipa.
Kuna watu waamini kama kilimo ni fursa. Kuna vijana wamemaliza vyuo vikuu, wamesoma kabisa, lakini wanaona kilimo ni cha watu waliokata tamaa. Ona ni cha kuambia.
Kilimo, hata mimi unavyoniona hapa nimemaliza chuo kikuu, lakini nikaamua kwenda kujikita kwenye nini? Kwenye kilimo. Kilimo kina fursa nyingi kabisa kabisa. Kwa mfano kilimo cha bustani, unaweza ukalima muda wote ili mradi maji yapo. Ni unachagua sasa nataka nilime kitu gani, muda wote unakamata hela. Tofauti na shughuli zingine, tofauti na shughuli ya kuajiriwa. Kuajiriwa kwa sababu unakuwa umepangiwa mwisho wa mwezi kuna kiwango fulani cha mshahara ambao mwajiri amekupangia. Lakini kwenye kilimo unaweza kaamua sasa nataka nijipandishe. Unapanua eneo, unapanua utaalamu na kipato kinapanda vile vile. Tofauti na kwenye ajira. Tofauti na wale vijana wanavyoamini kwamba labda lazima awe ajira. Mimi sasa hivi natamani na mimi niajiri watu. Badala ya kuwa mwajiriwa niajiri vijana.
Na nimeona mwajiri vijana, nimewakuta vijana.
Natamani niajiri zaidi kabisa kabisa. Kwa sababu nataka nipanue kwenye kilimo, niwe nalima, niwe nafuga kisasa, nifuge na samaki, hayo mabwawa. Hayo yote hayo nimeshafanya majaribio, samaki wanakubali. Kwa hiyo nitapata watu wengine ambao wanaweza wakaajiriwa kwenye ufugaji wa samaki.
Mtazamaji, hapa niko na mkulima mwingine ambaye naye ndio msimamizi wa shamba hili sasa la kitunguu. Mzee wangu, jina lako?
Jina langu naitwa Agustino Magema.
Bwana Agustino Magema, tuambie, umefanya kilimo cha kitunguu, kubwa ulikuwa unazingatia nini? Mambo gani ulikuwa unazingatia hasa?
Nilikuwa nazingatia hasa mafundisho ambayo tulikuwa tunafundisha kwenye mashamba darasa, hasa tukishirikiana na Mzee Malale. Mzee Malale yeye amebobea sana mambo ya kilimo. Mimi nilikuwa bado sijabobea sana sana, niko kwenye mifugo.
Sasa tuko shambani. Umejifunza nini kupitia matokeo ya kitunguu hii ambayo?
Matokeo ya ulimaji wa kitunguu nimejifunza hasa namna ya upangaji wa matuta na namna ya kuweza kumwagilia na upandaji, hasa kwenye usiaji wa mbegu. Hapo ndio nimejifunza mengi sana.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, raha ya shamba ni kwamba ni mavuno, na wanasema ukitaka mali utaipata shambani, na mkulima huyu amepata mali, na hii ni moja ya mali ambayo nashika kutoka katika shamba lake. Ni shamba la kitunguu. Yeye amefanya kilimo hiki ndani ya muda mfupi, katika kipindi cha siku 75 mpaka 80, mavuno ndio haya ya kitunguu. Unasubiri nini kufanya kilimo hiki ambacho unaambiwa kinakutoa na kimewatoa watu walio wengi? Mtazamaji, kumbuka kipindi chetu cha Kesho Bora kimepewa nguvu na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu, ambao hata katika kitunguu unaweza ukatumia mbolea hizi na wewe ukapata tija. Katika mazao yote ambayo unafanya huko ulipo, usisahau kutumia mbolea za Minjingu, kwani zina manufaa makubwa katika wewe kupata tija ya kilimo unaofanya. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji kinakomea hapo. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume. Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.